Lakini madharau Frank ananifanyia ndio imefanya nifike hapa.
Boss, nikikuuliza mimi niko na madharau gani kwako?
Unajiweka aje kwa mimba yenye si yako?
Kitu ya kwanza nakwambia hiyo mimba, huyo msichana amekuja hapa nikakukata na mkatazaga hiyo mimba sio.
Why men are making secret babies outside marriage? Women are making secret babies inside marriage. Who is dangerous there? I don't know, but all the generation, people are not easy everywhere.
Ivy, ni wewe mwenye unasema bibi yako umempachika mimba. Mimi nishamalizana na yeye kitambo. Usifanye niongee mbele ya mzazi. Nishaimkula kitambo kabisa. After kama one year imeenda. Sawa? Sasa usiniambie kama ningekuwa ni mimba ni yangu angekuwa shazaa.
And that is what I was talking about the other day. When I said, Frank said, he chewed this car when you still a small car. Now tell me, how can you be pregnant when you are small car and now you are mature, you are still with the same pregnancy? Hmm? Hapo mi nashikia Frank mkono, hiyo ndo nilikuwa nasema, na Frank pia ndio hii anaisema. Sasa hii maneno ya kuwekea Frank ati sijui wewe ulee mimba, tutaangalia kama mtoto anatufanana. Wachaneni kutuchanganyisha. Waluhya nyinyi mnatakanga tu kujiweka kwa vitu zenye hata haziko karibu na nyinyi. Hmm? Wacha kulea watoto wenye sio wenu. Hiyo mimba sio ya Frank. Msichana hawezi lea mimba more than one year, iwezekani. Na hata one year huyo msichana hakuwa mdogo. Tuseme hiyo mimba imelelewa for the last 8 9 years. Is that possible?
Bibi yako nikwambie unakula takataka nyuma yangu.
Usinitusi wakati.
Kula. Buda leo niko na mood wallahi. Leo niko na mood.
Usiongee kwa bibi yako.
Eh?
Nitia hivi.
Buda leo niko na mood.
Usiongee kwa bibi.
Eh, ya.
Usiongee kwa bibi yangu hivyo.
Unanitolea nini hapa? Kuja hapa.
Mimi huwa nawaambia ukianza mwanaume Mluhya vita, fikiria mara mbili, kwa sababu hao watu ni watu wenye wanakula ukali breakfast, ukali lunch, ukali saa 10 watu wanakunywanga chai, Waluhya wanakula ukali, alafu atakuja tena akule saa ngapi? Jioni saa 2, saa 3 akienda kulala, lakini ujue hii ukali yote amekula amesindikisha na chai. Hmm? So ni yani ile nguvu iko kwa misisi yao, si nguvu ya kawaida. So ukianzana vita na kijana Mluhya ama msichana Mluhya, think twice. Na ndio sababu naona hao watu wengine wote wasichana tunakimbilia wavulana Waluhya kwa sababu ile nguvu wako nayo. Hmm? Inaishanga tu saa zile maybe kama ameanza kutembea na mkuki hivi sasa, yani mkongo imelema, lakini pato hata wakiwa hivyo nguvu pato iko. Hmm? So huyu amekuja hapa hivi akifikiria tu kwa sababu kijana Mluhya hapo hivyo ni mfupi na yeye ni mrefu, atakuja hapo hivyo amgonge gonge magu. Hey, umejichanganya. Hey.
Unajua venye anavaa?
Naweza kutemea mate.
Unajua venye anavaa?
Naweza kutemea mate kwa uso.
Unajua venye anavaa?
We.
Unajua venye anaenda kliniki?
You stupid man.
Unasema ati umempea mimba. Mimba gani?
We.
Mimba gani? Nataka kujua. Wacha akuje.
We. Umekula takataka yangu. Na siku
Takataka yako unajua hata kuvalisha bibi mwenyewe unajua hujui hata kunakula nini.
Namlisha ni
Kutembea tu unasema ati mimba ni yako. Wewe unajua kupea mtu mimba?
Nitakupasua.
Wacha afike hapa.
Kuna nyie ambao mazuri yenu ni mengi kuliko mabaya yenu. Ubaya ni kwamba mmeficha makucha yenu, lakini mna chuki kubwa sana moyoni mwenu. Alafu kuna sisi ambao mabaya yetu ni mengi kuliko mazuri yetu, lakini ukweli ni kwamba mmeficha mazuri yetu kwa maneno yenu. Kinachowashangaza ni kwamba neema ya Mungu haijawahi kutuacha hata siku
Ivy.
Fuatana na bibi yako huko bwana.
Kuja. Nataka uniambie.
Umeona mwanamume ambaye hawezi pigana na mwanamume mwenzake, au ndio wife beaters? Yaani Anachokosa pipi mpaka ionekane tu walipikana, yaani hata naye anachua kupikana, lakini akifika kwa mwanaume mwenzake anamuonyesha vile ameonyeshwa hapo hivyo. Umeona vile ameona hivi sasa, anafikiria anaweza piga hivi, Anavuta, wacha kuvuruta hivi hivyo, uchue huyo huyo ni watu wawili wako hapo ndani. Ukimvuruta vuruta hivyo alafu aanguke, alafu apate miscarriage, Utapikania hiyo mimba tena? Mwanamume, mwanamke wa mimba umvuruti vuruti vile unavurutana naye hivyo, unampeleka polepole, na hata akikukosea ngoja asae ndio utampiga umkumbushe. Hmm? Wewe ni mwanamume mgani? No wonder if he's even running away from you. Hmm? What type of a man are you? Hmm? This is the last time usivurute vurute bibi ya mimba hivyo.
Na usiniite hivyo wewe. Hiyo kitu ya kwanza usiniite hivyo.
Ongea. Huu ni nani kwako?
My friend, utaongea bila matusi.
Nimesema uongee. Huu ni nani?
Malizana na bibi yako huko bwana, usiniletee ukumbafu hapa.
Hivi nimekuwa kushughulikia hivi vyote na kutuma pesa yangu na jinyima. Mnajianika kwa mtandao na huu mtu. Hii fala hii.
Ukikosa akili basi jitahidi sana kuwa na aibu, maana confidence na ujinga ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Utaonekana kituko mbele za watu. Seriously.
Kwa mimba yangu mnatembea na sijui ni furaha hivi.
Wewe niangalie hivi kwa uso.
Ongea.
Niangalie kwa uso, nataka uniambie huyu ni nani. Toa hizi mikono kwa uso. Toa hizi mikono kwa uso. Huyu ni nani?
Mama Frank, there you are now being a bully. You have no right to ask Ivy huyu ni nani. It's none of your business. You either help or you leave it. Hata hizo makofi zenye uko unapeana Ivy, you have no right. Who are you to Ivy? Kwanza kuslap slap Ivy hapo hivyo. Hmm? Wewe kama uliona unaweza saidia Ivy, so msaidie tu. Hmm? Sasa kumpika pika hapo tena, wewe umekuwa mama yake tena. Hii tabia yenye wasasi wetu walikuwa wanafanya, unajua Mluya ungekosa hata kama uko 10 kilometers away from your home, ukutano huko na msasi tu yoyote Mluya, nakwambia ile makofi utatandikwa huko, na hata atembee hiyo muta yote kucha kukuleta kwa wasasi wako, nao pia wakutandike. Unataka kuleta hiyo vitu Mama Frank hapa, hmm? Wewe si msasi wa hivi, wacha kuslap slap hivi. Hiyo maisha iliisha kitambo. Hmm? Waluya chameni, ndio huwa wanasema you can bring a Luhya from the village but you can't take the villageness from her or him. Hmm? Wewe sasa uko Nairobi, instead of leaving your villageness in Busia, you now carry the villageness to Nairobi. Surely, Mama Frank. Ah.
Hivi unajua kuwa serious? Kuwa serious wewe.
I don't care whether you are acting or this thing is true, but you can't slap a pregnant woman like that. Hmm? Mwanamke mwenzako unamslap hivyo, ungesikiaje kama saa zile ulikuwa na mimba hivyo umebebana, unataka kutapika, unataka unasikia kizunguzungu na alafu mtu anakuwekelea kofi, hmm? Ungesikia aje? Yaani nasikia ni kama nikuja hapa mama Frank ni kukunje kunje. No, you can't do that. Even if you're acting or these things is true, I don't care. You can't do that. Hmm? Una slap hivi why? Who are you? Who do you think you are? Mwanamke, tulikuwa tunakupenda lakini usianze kuwa kama Mama Kusha hapo hivyo. Hmm? No, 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 that's a no go zone area. A pregnant woman, hakuna mtu anapiganga pregnant woman until ungengoja asae ndio uanze kumpea hizo maslap slap zako hizo. Don't try that again, no.
Unaona kama tuko hapa kuja kufanya kalongolongo na wewe hapa. Si umekusema vile uko desperate sana una mahali pa kuishi.
Analipiwa rent.
8,000 zenye unatumianga za rent unapelekanga wapi?
Nini unatafutanga kwa Frank unakuja kuwekelea mimba unalazimisha Frank akubali mimba ni yake? Who is this man? Utaongea ama utaongea?
Hivi mimba yangu nafanyia biashara.
Frank nani?
Ai.
Hivi utaongea ama utaongea?
Mimba yangu ndio nafanyia biashara na hakuna kitu nakosa kupea.
Toa mkono hapa, tunataka kuona ukiwa
Mpaka maadha akipiga simu namtumia pesa mkiwa na yeye unaenda mpaka kliniki.
Tunataka
Huyu mwanamume naye amekuwaje na mimba yangu ndo unafanyia biashara? Kwani wewe pia ulipata mimba? Unajuaje kama hiyo mimba ni yako? Hmm? Ivy tu ndiye anaweza jua ni nani alipea hii mimba. Wewe wacha, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamejitokezea wenye hiyo mimba. Ako katoto sikako na bahati jameni. Eh? Baba wamejaa left, right, center. Eh? Wenye wanakuja tu akili, Ivy, you are so beautiful. Eh? Men are just crying for you. But be careful, my sister. Hmm? Unafanyia mimba yangu. Huyu ni kama mwanamume mwingine nilikutana naye kwa barabara. Bibi yake ako na mimba, anataka kuzaa, bibi yako kwa uchungu. Hmm? Alafu anatokezea tu wako anaambia bibi, wewe ukichelewa utanipata kwa hospitali. Kwani wewe, nilimuuliza, wewe pia unaenda kuzaa kwa hiyo hospitali? Eh? Sasa mwenye anamzaa ukimwacha nyuma, uende wewe mwenyewe ufike hospitali utazaa. Ndio kijana nasema mimba yake wanafanyia biashara. Sisemi kitu.
Na kuanzia leo maadhe uchanuke, utembei na kijana yako. Kijana wako anazurura huko nje, anakuja kuelewa ati mimba ni yake.
Utashinda ukiongea kwangu. Umeshindwa kudeal na bibi yako.
Ivy, niambie ukweli. Ivy, niambie ukweli.
Umeshindwa kudeal na bibi yako ni nini?
Ivy, niambie ukweli.
Ni nini unataka kudeal na Mimi ni bibi yako.
Heshima hata kama umefuata. Jaribu Jaribu kuwa na heshima.
Mimi ni bibi yako. Ha?
Eh? Jaribu kuwa na heshima.
Mimi ni bibi yako. Mimi ni bibi yako.
Ivy.
Frank.
Patiana mimba. Hawezi patiana mimba. Hiyo ni ukweli. Kijana wako mwelewe.
Ma'am, unajua acha niwaambie kitu moja.
Hawezi patiana.
Frank, acha niwaambie hata ukipigana na mjinga utakuwa mjinga.
Hapana, hii ni ujinga kutu.
Mimba ni yangu, Ivy.
Soka huku. Hii ni ujinga kutu.
Wacha Ivy aseme ukweli.
By the way, huyu ni mjinga.
Wacha Ivy aseme ukweli. Ivy.
Umelaniwa kwa Umelaniwa kwa
Ulipeana mimba lini? Ulipeana lini mimba wewe?
Umelaniwa kwa Umelaniwa kwa Eh?
Ulipeana lini mimba wewe? Ivy, sema ukweli.
Wewe. Ona hii.
Frank, wachana na huyu.
Ona hii wazimu.
Wachana na huyu.
Ivy, sema ukweli.
Sasa acha nitulie hapa.
Juu hata ajielewi. Wacha amefika hapa, umeshindwa kudeal na Ivy, unanitafuta mimi. Mimi ndio nataka kunipea mimba next.
Nyinyi ndio mko mtandaoni.
Ukitaka kumuona shetani live, basi we ingia kwenye ndoa tu. Ukiingia kwenye ndoa, nakwambia ukweli, utamuona shetani live bila chenga kabisa kabisa. Inawezekana mlikuwa na mahusiano mazuri na mpenzi wako kabla mjafunga ndoa kabisa, mpaka unasema ye Mungu wa mbinguni, hebu nisaidie tufunge hii ndoa basi, kwa sababu si kwa mahaba haya, si kwa mapenzi haya, eh? Kwa nini tusioane? Sasa baada ya kuoana, baada ya kufunga hiyo ndoa, shetani huwa sijui anaibuka kutoka wapi. Nakwambia utamuona live shetani hivi. Atawapiga matukio mpaka utokaa amini. Nakwambia ukweli. Lakini usiwe na woga, usiwe na hofu, kwa sababu Mungu pia yupo. Umeelewa vizuri eh? Kwa usipate shida sana eti kwa sababu nitamuona shetani basi nitakuwa na shida. Hapana.
Acha kama wanamshana wanamshana.
Mimba ni ya nani?
Unaona wewe.
Ngoja hivi hivi. Tulia.
Sasa unaona?
Tulia. Hivi.
Unaona?
Hata wanajuana.
Achana na maisha yangu.
Ngoja.
Wanajuana.
Achana na maisha yako na uko na mimba yake. Anaachana na maisha yako na uko na mimba yako, uko na mimba yake.
Frank, nililisha nini wanawake?
Pafululu. Hiyo ndio ulilishana Frank. Waluhya husema kenye umekula kinakuachia mawazo na ndoto unaota. Ndio hiyo wasichana wanafata.
Eh.
Nilipite Mr.
Eh.
Joshua nitolee hizi leo mimi nipigwe acha.
Ivy, come.
Ivy, please, please, Ivy, please, please, Ivy, please. Ivy, please.
Ukistaajabu ya Firauni.
Please.
Sasa hiyo bangi imeisha kwa kichwa iko
Nasema aje ukistaajabu ya Musa?
Eh. Sasa imeisha kwa kichwa.
Utayaona ya Firauni. Eh. Kijiomba, saa hii aongei.
Shika magoti huko.
Na linapotokea tatizo, vitu hivi viwili vyote vina madhara yake, kusema ama kukaa kimya. Lakini ni heri tu ukae kimya kuliko kuzungumza alafu ukajidhalilisha.
Mbona hizi?
Mbona nishika? Siongee huko hivyo.
Ongea tu.
Mbona hizi drama zako? Mbona hizi drama zote?
Yaani uone drama yake nyuma.
Ivy, yaani mimba yangu imekuwa ni biashara. Ivy.
Wewe umempata niko na mtu mzuri wewe mwanaume.
Ivy. Hivi nimetoka mahali nakaa mpaka studio kuja kuangalia hizi vitu zimekuwa kwa eneo kwa mtandao.
Changanya huko.
Ivy. Nini unajaribu kunionyesha? Unajua vizuri mimba ni yangu. Ivy, niongeleshe.
Ivy, kwani hawa watu wote tu kweli mtoto wetu walikumumunya tu siku moja? Juu kila mwanaume unasema huyu ndio baba ya mtoto. Kila mwanaume anajitokezea, mimi ndio baba. Mwingine anajitokezea, mimi ndio nalipanga sijui nini clinic, eh? Nalipa rent na mimi mtoto ni wangu. Mwingine mtu tu mwenye hajajitokezea ni mmoja tu, na pengine hata huyo ndio papa ya mtoto ule walisemanga ule mpapa ule msee ule mwenye walikuwa wanaenda kujivinjari, huyo tu ndiye ajitokeze, huyo ndio tumengoja, huyo ndio papa ya mtoto.
Sasa mimi upande wangu mwenyewe sipendi stress, kwa sababu sijui kuvurugana. Si eti kuvurugana siwezi, naweza, lakini ndio ifike mahali na vurugana, naonaga kama imenifika, imenikolea nyongo kabisa, siwezi sasa tena kuishikilia. Nataka kuongea na huyu Frank. Mimi siwezi ona kama nakaa na mwenzangu, siwezi. Siwezi kaa wanawake wawili. Unampenda hivi sana ama unampenda sana? Nataka tu nijibu. Ama umechoka na mimi ama umechoka na yeye? Mimi hata mimi sielewi, sijui, lakini nataka tukuulize swali hilo la kijinga, unijibu tu.
Swali ya kijinga uzuri unajijibu. Swali ya kijinga unajibu na ujinga, si ndio? Wewe vile unaona dalili yako, unaonaje?
Dalili venye naona.
Eh, vile umeniuliza kama nakupenda ama napenda Ivy. Wewe dalili yako
Kwa sababu wajua ni kwa nini, hata kama ni dalili, naona kwa upande wake na familia yako yote.
Nini naona?
Kwa sababu hata mama yako alishasema huyu hawezi taka mtoto wako aende ateseke nje.
I don't know why men think that everything a woman asks, that's stupidity. Hiyo ujinga yako peleka mbali. Nini hiyo ujinga? Wewe, wacha nikwambia, hakuna mtu mrefu kama mwanamke. Wewe mwanaume ukifikiria hapa hivi mbele ya macho yako, mwanamke ashafika nje ya gate. Wachana tena hapo nje ya nyumba. So msituitenge wajinga. Ukiona mwanamke anakuuliza hiyo swali Stephy ameuliza, ako na sababu. Na mi naona sababu yenyewe amechoka, anaenda akikuchoka. So usifike time ile wanaimbanga ile wimbo yenye naimbanga, "Say something, I'm giving up on you," eh? If you don't say something, Steph is giving up on you. Na wewe uko tu hapo hivyo, atunamwambia ati anajiuliza swali ya ujinga, unajibu na ujinga. By the time unajua ile, utajua ile vitu alikuwa anauliza si ya ujinga, she will be out of your house and you will regret.
Kuna rumors zimekuwa zikienea mtaani ati huyu anasema ati mimba si yangu. Sasa nashangaa mimba si yangu aje na mimi ndio nilimbreak virginity. So hiyo ni kitu nimeshindwa sana kuelewa. Mimi mwenyewe
Kwani huyu mtu anaitwa virginity ni nani? Hmm? Mimi ndo nilimbreak virginity. Who told you that when you break a girl virginity you pregnant her? Hmm? Kwani huyu mwanamume ni mjinga kiasi gani? All these women have been broken their virginity with the men who they haven't even got kids with. Hmm? Nani alikuelezea kwamba ile siku unakuwa na msichana mwenye ako virgin, hiyo siku lazima umpatie mimba? Wenda wenda, yani Ivy ametoroka, hao watu wamekimbilia Frank kwa sababu ye mwenyewe tu ndiye anaweza jua. Eh? Wanasemanga kitanda usichokilalia uchui kunguni mwake. Msiona hivi akikimbia watu wote ako na sababu.
Wazazi wangu already wanajua kwamba tuna expect mtoto na already wameidhinisha kwa sasa wameshaanza kuandaa venye msichana sasa atakuja nyumbani. Mwanzo mimi nimegharamika sana kwa hii mimba yake. Nilifikia hapa ni mimi nimeilea ikafika hapo. Nilikuwa ananipigia simu saa 6 za usiku nimtumie pesa na natuma.
Mwanaume mpumbavu ni yule mwanaume ambaye anamgharamikia mwanamke ambaye si mke wake.
Wewe mwanamke gani wewe? Una akili, una heshima, una
Mimi ndio najua, sawa, mimba si yako. Na hata kama unasema ulini break, Inaweza kuwa wewe ulikuwa John the Baptist. You prepared the way for the coming of the Messiah.
Mimi nilienda kufanya kazi ya mjengo kulea hii mimba.
Hey!
Nishamaliza, Joshua.
Cheso.
Katika maisha sio kila sehemu unatakiwa utumie akili. Kuna mazingira inabidi utumie ujinga. Haujawahi kuambiwa jifanye mjinga yaishe? Sasa ukishaambiwa hivyo, wewe jifanye unatumia akili, utaisha vibaya.
Mzee, mimi nataka Frank akae na huyu msichana, na hata kama hatakaa na yeye, tutaenda naye wapi? Busia. Ama wewe hujachoka na hizi vitu za kukujanga hapa studio kila saa, Frank, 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 B, Frank Amimba, Frank Steffi, Frank, Frank? Wewe hujachoka, mzee? Ama uone kama kuna shughuli tuko nazo tunaweza fanya huko Busia? Mimi imagine mimi nimechoka. Na huyu Steffi mwenye unashinda kupigania pigania anashinda akiturudisha kwa hii studio every time, every time. Na mimi vile nimeongelesha huyu msichana, nimekuwa na yeye, tumeongea na yeye one on one. Huyu msichana ako genuine.
Hapo hivyo ulianguka mtihani, Mama Frank. Hapo tu umeanguka mtihani. Eh? Huyo msichana ako genuine kivipi? Hmm? Huyo msichana ni kukula, anatafuta kukula pande zote, upande na upande pande. Hmm? Hakuna ugenuine uko hapo hapo, hivyo tu ndio ile mtihani umeanguka. Hakuna hata vile tunaweza kusaidia na hapo.
Wacha kwanza tukae na yeye na hii mimba, tulee hii mimba ifike tamati, tutajua kama alitudanganya ama alikuwa anasema ukweli.
Time wasted will never be recovered. So nani atalipia hiyo wakati wote umekaa hapo hivyo na hiyo msichana, alafu sasa unagundua ya kwamba hiyo mimba sio yenu, eh? Na unajua hapo hivyo msichana atakuwa amesha kusoma tayari, ni matusi atakuwa anatoa. Who will pay for that?
Kabla sijaongea kitu, sio mimi naoa. Uamuzi ni wangu, nikiamua kama kijana mwenyewe amesema kitu, sababu hiyo shughuli zote zinakuja kwa boma yangu. Yeye aseme kama atakaa naye
Si wewe ndio unafaa unisaidie tu Huyu kijana akuwe na bibi.
Saidie nini? Tulazimishe yeye.
Si mambo na kulazimisha. Wewe huyu Stacy wako unamwona uzuri wake ni nini?
Stacy.
Eh.
Frank mzee ile nilimchumbia huyo mwanamke hakuwa na uzuri.
Wewe huo uzuri yenye uliona ukaona anafaa Frank ni nini?
Sasa si aseme hata hii.
Nani aseme?
Eh, Frank.
Wewe kama mzee wa boma huna kitu ya kuongea.
Acha, hii mimba sio yangu. Unasikia? Mimba sio Sikiza, mimba sio yangu.
Bado hatujaprove.
Ya pili, huyu msichana huwezi niambia ati hana wazazi, ako na wazazi. Unasikia?
Hizo muda zote zenye tukijuana na yeye, hata akikaa kwangu alikuwa amesema ako na wazazi wake.
Ako na wazazi?
Eh, kazini yake huyo mwenye unasikia ati Irene aliniambia huyu mtu ako na wazazi, lakini vile alijitokeza akakuja Nairobi hataki kwenda ho.
Nasema ati wahenga walikuwa birds of the same feather flows together. Ivy na huyo Irene, they were cousins and they were friends. Wote walikataa wazazi wao na wazazi wako tu. So ukiona utu tutoto twenye tunakataanga wazazi utu, ni tutoto tubaya. Hata ukituleta kwa poma yako ati kijana yako ameoa, nakwambia ni kuchiletea nyuki. Umevuka nyuki kwa poma. Katakaa tu siku moja kameshanusa flowers. Nakwambia katakuumauma kwa hiyo poma. Usiwe msichana mwenye mzazi yako na kamekataa ati hawa wazazi ati walinifanyia vitu mbaya, hata nikiwafikiria ni uongo. Mzazi ni mzazi, atafanye nini?
Hiyo ni kitu yenye iko hapo. Ya tatu, madhe, wacha nikuambie, huwezi chukua chui na mbuzi weke pamoja. Hata kama hiyo mbuzi inakaa, hiyo chui mbuzi inakaaje, lazima chui itaikula tu. Unasikia? Na sasa hiyo ndio mahitaji, hiyo ndio vitu zenye sitaki. Huwezi niambia nikae na huyu msichana kama bado tunachunguza historia hii mimba. Ati kama tuko nisikize, kama hii mimba yako hivyo. Mama, siwezi lala na huyu msichana kwa room yangu moja ati nimesema tu acha nikae na yeye na sitamfanya kitu yote.
Kweli. Hata before azae ya hii mimba yenye ako nayo, atakuwa tayari amebeba ile ya Frank sasa ya ukweli. Atakuwa na mimba mbili wakati mmoja. Akisha zaa hiyo, atangoja tena wakati kidogo azae ya Frank. Eh? Na huko hapa ati umengoja kujua ati sasa mnachunguza mtoto ni wenu. Mtakuwa sasa mnachunguza before mumalize kuchunguza huyo mwingine anazaliwa.
Jana. Mimi sikiza, sikiza, sikiza.
Mmoja.
Sasa unataka kuniambia hizo nyumba za Nairobi Akae wapi?
Utamchukua akae wapi?
Si tutakaa naye kwangu.
Haya, madhe, naweza kuambia mimi. Ah, ah, sikizeni. Mnisikiza vizuri.
Umeona hiyo kicheko ya mzae? Hmm? Umeona hiyo kicheko ya mzae, Mama Frank? Si bure. Uchukue huyo msichana ulete ukae na yeye. So unajua story ya mzae? Hmm? Mimi nimekuambia huyu msichana akimalizana na mimba ya Frank hiyo, atakuwa tayari amebebea mzae mtoto. Alafu utakuja kulia kusema, "Oh, wewe umesahau nilikusaidia." Alafu unakuja hapa hivi kuchukua bwana yangu. Si wewe mwenyewe ndio umeleta. Aki, usijaribu kufanya hivyo, nakuhurumia kwa sababu wewe bado ni mgeni kwa hii ndoa. Usijiingize hapo, eh?
Ah, mlikuwa mnaongea. Mzee, nyamaza tu nimalize. Mlikuwa mnaongea.
Anasema nalala naye wapi?
Aya, sikiza tu wewe. Kitu ingine madhe, siwezi chukua mwanadada nikae na yeye na najua mimba sio yangu. Hiyo uko kama mwenyewe nimeoa mwanamke na mimba na muishi na yeye
wapi?
Kama ni ushago vile mnaenda muishi na yeye, hiyo msikizane na fadhe. Lakini mimi upande yangu hata usiniambie kitu moja ati Ivy anataka nini kitu fulani ama ameenda OC ako hivi.
You love someone who doesn't love you back. Don't force them. Let them go. Let them live their life with the person they love, as it's the only way to prove your love to them. Never fight for their love, because love isn't about battles, but rather about affection, tenderness, understanding, friendship, and solidarity. Love isn't a war you have to fight. When a person doesn't love you, it means they won't love you. You have to understand that this is life. We don't get always what we want. Strive to succeed in life. Continue on your path, and the day we meet the right person, you'll understand.